Heri ya Noeli,
Heri ya Noeli.
Heri ya Noeli ama heri ya Krismasi, si ndio? Ndio. Na tuna furaha sana kwa kujumuika pamoja kama Wakristu kuweza kusherehekea hii sherehe ya Krismasi ambayo ni sherehe ya muhimu sana sisi kama Wakristu. Kama Yesu hangezaliwa hatungekuwa hapa, si ndio?
Katika kitabu cha nabii Isaya. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake iletaye habari njema na kutangaza amani, aletaye habari ya heri na kutangaza wokovu, anayeuambia Sioni, Mungu wako atawala. Sikiliza, walinzi wako wanapaza sauti, wanalia pamoja kwa furaha, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana anavyorudi Sioni. Shangilie kwa furaha, enyi wakiwa wa Yerusalemu, maana Bwana anawatuliza watu wa taifa lake, anaukomboa Yerusalemu. Bwana anafanua mikono wake mtakatifu mbele ya macho ya mataifa yote, na miisho yake ya dunia inauona wokovu wa Mungu wetu. Ndilo neno la Bwana.
Somo katika barua kwa Waebrania aya ya kwanza, Waebrania 1 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Nyakati zilizopita mara nyingi na kwa namna nyingi Mungu alisema na mababu zetu kwa njia ya manabii. Siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanaye aliyemweka kuwa mrithi wa vyote, na kwa njia yake aliumba ulimwengu. Huyu ni mng'ao wa utukufu wake na mfano wa hali yake, na ambaye anauhifadhi ulimwengu wote kwa mkono wa kulia wa utukufu mbinguni. Ametukuka kupita malaika kwa kadiri ya jina lake alilolirisi ilivyopita lao. Je, Mungu alimwambia malaika gani mmojawapo, wewe u mwana wangu, mimi nimekuzaa leo? Au mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana? Tena baada ya kumwigiza mzaliwa wa kwanza hapa duniani, anasema malaika wote wa Mungu wamwabudu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Tukufu kwako ee Bwana. Mwanzoni kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno huyo alikuwa Mungu. Huyu mwanzoni alikuwako kwa Mungu. Kwa neno vyote vimeumbwa.